Mtu mdomo umepinda, lakini akampaka sema kitu kadogo, sema kitu kadogo, akampaka kitu kadogo, mdomo ukarudi. Sasa wewe ni miguu tu hii, hauwezi kutembea na kugeuka. Yaani wewe ni chap, sema chap chap, vitu vinaenda sawa. Nikacheka, nikasema ndio, ni kweli siwezi, ni kweli siwezi kukaa, ni kweli siwezi chochote, lakini Mungu wangu hajashindwa. Mungu wangu hajafanyaje? Hajashindwa. Kuna wakati tu atanisimamisha, kuna wakati tu ataniinua, kuna wakati tu ambao hauna jina nitasimama tena. Kuna wakati tu ambao kama vile inaonekana haiwezekani, lakini nitasimama. Haleluya! Nikamwambia mimi siendagi kwa waganga wala siwaamini hao waganga. Anasema Neema huyu hatoi kafara. Mnapata zile message mnatumiwaga kwenye simu, kuna mganga sijui kutoka wapi anakupa mali bila kafara. Haleluya! Ni uongo. Mwambie mwenzako ni uongo. Kwa shetani kuna gharama, tena gharama zake ni mbaya, bora hata za Mungu. Haleluya! Bora hata Mungu anakwambia umtii, ufate maagizo yake, usome maandiko, uwe mtakatifu, lakini gharama za shetani zina majuto. Haleluya! Yaani ukilipa gharama kwa shetani utajutia miaka yako yote. Mara anakwambia mtoe mama yako, mara sijui umtoe sijui nani wako, mara sijui leta kondoo. Nakumbuka igizo la watoto hapa walisema leta jasho la sisimizi. Haleluya! Hebu imagine yao masharti ya mganga, jasho la sisimizi. Kweli unaenda kulitoa wapi jasho la sisimizi? Jasho la sisimizi unaenda kulitoa wapi jasho la sisimizi? Haleluya! Lakini Mungu wetu ametupa free, sema free, free charge. Kiingereza hivyo. Sema free of charge. Haleluya! Mungu ametupa bure, ametupenda bure, ametufia bure. Ni mauti ya msalaba ndiyo imetuokoa. Haleluya! Mauti ya msalaba ndiyo imetuokoa. Haleluya! Naamini mauti ya msalaba imewaokoa. Haleluya! Tumshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya! Yesu anaweza Bwana. Mwambie mwenzako Yesu anaweza Bwana. Sijui unasikia vizuri kama mimi ninavyosikia? Kama unasikia vizuri, kumshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya! Yaani Yesu ni mzuri mno Bwana. Yaani Yesu anafanya vitu Bwana mpaka nashindwa kukuelezea. Yaani vitu vizuri. Sema vitu mng'aa. Haleluya! Tunamtukuza Bwana, tunaendelea kumtukuza Bwana. Mungu ni mwaminifu mno, anayoyatenda kwetu yanashangaza mno mno. Kubali kulipa gharama, usifikiri ni mteremko. Kubali kulipa gharama. Ni kweli changamoto zipo, hatukatai. Ni kweli kuna muda mfuko hausomi, ndio, lakini hebu angalia Elia alilishwa na kunguru jangwani, akalishwa. Wale wana wa Israeli, mwamba ukatoa maji. Hivi huoni ukuu wa Mungu tu hapo? Huoni vitu ambavyo Mungu anafanya? Huoni uzuri wa Mungu? Mimi nauona uzuri wa Mungu. Haleluya. Mimi naona uzuri wa Mungu. Haleluya. Hebu turudi tena kwenye maandiko. Haleluya. Turudi kwenye maandiko. Tusome Mathayo. Nikipata mtu kunisomea nitashukuru. Mathayo 28 mstari Mathayo 27 mstari wa 45. Haleluya. Mathayo 27 mstari wa 45.
Nitasoma Mathayo 27 mstari wa 45 unasema, basi tangu saa 6 palipokuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Amen. Amen.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakitani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamuita Eliya. Mara mmoja wao akaenda mbio akatwaa sifongo akaijaza siki akaitia juu ya mwanzi akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi yule akida na hao walioko pamoja naye wakimlinda Yesu walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Amen. Shangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Hakika huyu alikuwa nani?
Mwana wa Mungu.
Alikuwa mwana wa Mungu. Hebu shangaa vile ambavyo, haleluya, Yesu amekufa lakini makaburi yanafufuka. Hebu angalia nguvu ya Mungu. Haleluya. Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu tena mwenye nguvu mno. Haleluya. Haleluya. Hebu siku ya leo Yesu anapokwenda kufufuka, afufuke pamoja na sisi. Haleluya. Afufuke na kazi yako. Haleluya. Afufuke na maisha yako. Haleluya. Afufuke na kile kitu chako ambacho unaona kama kimekufa. Haleluya. Amina. Tukisoma pia Mathayo 28 pale kuanzia ule mstari wa kwanza na kuendelea, usisome kwa sababu ya muda, lakini tunaona pale ambapo makuhani walitoa mpaka hela ili Yesu alindwe. Haleluya. Ili Yesu afanyaje? Alindwe pale gerezani. Wakaweka ulinzi mkubwa ili asitoke. Lakini hebu shangaa, malaika alishuka na nguvu zake akalivingirisha lile jiwe. Haleluya. Akalivingirisha lile jiwe, mwana wa Mungu akatoka. Haleluya. Mwana wa Mungu akatoka. Haleluya. Haleluya. Sasa siku ya leo hakikisha Yesu anapofufuka, anafufuka na kila kitu chako. Haleluya. Hebu tusome Ufunuo wa Yohana 1 na kwenda kumalizia. Haleluya. Kwa sababu ya muda, ngoja nisome. Inasema hivi: Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu, aliwaonyesha watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana, alilishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona. Heri asomaye na wao wanaoyasikia maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humu, kwa maana wakati u karibu. Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Tazama, yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Mimi ni Alfa na Omega, Aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi. Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso ya ufalme na subira ya Yesu Kristo, na alikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Na alikuwa katika Roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso na Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodika. Nikageuka nione sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofunika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu, nyeupe kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake.